Yes, bana, taarifa kutoka nchini Misri walipokita Simba Sports Club kambi yao kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2024 2025. Kocha mpya wa Simba Fadlu Davids amegundua tatizo wapi lilipo ndani ya Simba Sports Club na kusema kwamba Ngoma ni mchezaji mvivu. Kama kocha mpya wa Simba Sports Club kamwona Fabrice Ngoma sio chaguo lake kwenye kikosi cha kwanza, basi atakuwa amepata ufumbuzi wa tatizo kubwa la Simba. Kwa mashabiki yeyote anayejua mpira hawezi kumpa Ngoma aanze kwenye timu yake kama kiungo wakati. Ngoma ni mchezaji mvivu sana na hastahili kuanza kwenye kikosi cha timu yoyote ambayo inahitaji matokeo. Kocha Fadlu Davids amesema Ngoma ni mchezaji mzuri ambaye ni good passer, lakini ni mvivu kiwanjani. Sio mchezaji ambaye anakimbia eneo kubwa katika role anayoicheza, bado anahitaji kuwa mchezaji ambaye ni mpambanaji zaidi, ukiacha na upigaji pasi alionao mzuri. Na kama umemfuatilia vizuri utagundua kuwa kitu pekee alichonacho Ngoma ni upigaji pasi mzuri, yani ni pasa, ni good passer kweli kweli, lakini kwingine kote hana msaada na timu. Akipoteza mpira ujue ndo basi tena, anabaki anasimama, huwa harudi hata kusaidia wachezaji wenzake. Aina hii ya kiungo wakati ni riski kubwa kwenye timu, alisema kocha Fadlu Davids. Kama Simba itaenda na Ngoma msimu ujao, sioni chochote cha maana watakachoenda kufanya, na huwezi kuwa na kiungo mlaini kama Ngoma utegemee makubwa, tutadanganyana. Ilisikika kauli kutoka Sports Arena wakati wakichambua kauli hiyo ya kocha Fadlu Davids na hicho ambacho amekigundua kwa Fabrice Luamba Ngoma. Ni mchezaji mzuri, lakini tatizo kubwa ni mvivu kiwanjani. Anajua kuchezesha timu, lakini timu inahitaji kiungo ambaye anaweza akachezesha timu, awe zaidi ni ya sifa tatu, kwa maana ukabaji, kupiga pass, lakini pia awe ni mchezaji ambaye anaifanya timu isionekane kuwa na mizigo au isionekane kuwa na watu ambao wanatembea kiwanjani zaidi. Na Fabrice Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wavivu uwanjani na wanatembea zaidi uwanjani na wanaofanya kukimbia kilomita chache kwa dakika zote ambazo nakuta wanacheza. Kwa hiyo Fabrice Luamba Ngoma, baadhi ya mashabiki kwenye comment wanasema ni miongoni mwa mchezaji ambao wengi wangetamani kuona akipewa thank you mapema ndani ya Simba Sports Club, lakini isivyo bahati bado yupo ndani ya Simba Sports Club. Ngoma na Simba Sports Club shughuli bado anayo. Kama hatapambana kwa msimu huu, anaweza akakaa benchi msimu mzima.